Mutegeri mwenda wa Baite TV, Charles Njeru Muchiri uria niwe urungamirite mathomo ndene ya IGEMBE SOUTH nombete kwithirwa akia nkwanga ya ana ba cukuru nyuma ya cukuru inyingi kumba kwithirwa ikiwatikana na bangi ona kinya babaingi kwithirwa bakiwatikana na bangi mangari-ini. Untu buria mwankira thiji augite bangi itibatite kwithirwa ibu kinya ni ntili.
Kwa majina naitwa Charles Njeru Muchiri, mkuu wa elimu Igembe Kusini, ama kwa Kiingereza ni Sub-County Director of Education, IGEMBE SOUTH. Swali ambalo ni nzito ambalo mmelileta ni la watoto wa shule na mihadarati, kwamba wakati kama huu ambapo wamekuwa wakitoka likizo fupi, labda kuna wengine ambao wamepatikana wamekubeba mihadarati, na hata kabla katika mashule na hata nje ya shule, jambo la mihadarati ni jambo ambalo ni nzito, kwa sababu serikali imejaribu kupambana nalo kadiri ya uwezo wake. Wazazi pia wanasumbuka sana kwa sababu ya watoto. Wana vijiji hali kadhalika wanasumbuka kwa sababu ya mihadarati kwa watoto. Labda hata watoto wengine ambao hawatumii mihadarati pia wanasumbuliwa na wale ambao wanatumia mihadarati. Kwa hivyo kwa kifupi ningesema kwamba ni jambo nzito, lakini si jambo ambalo ningeweza kusema haliwezi kupambanwa nalo mpaka lipunguke ama liishe. Wanakotoa hiyo mihadarati, manake sio wanafunzi ambao hutengeneza mihadarati. Lazima kuna mahali ambapo wanatoa, na hawatoi kwa shule, wanatoa huko nje vijijini wanakotoka. Kwa hivyo lazima kuna watu ambao labda wanajulikana na watu wa vijiji kwamba hii jamii kuna mtu ambaye huuza mihadarati. Labda wamepiga hata ripoti kwa chifu na kwa wahusika wengine, lakini hakuna jambo ambalo hutendeka. Mawili hapa ninaweza kuyazungumzia. Jambo la kwanza ni ikiwa kuna mtu ambaye atapatikana, labda anahitaji kitu inaitwa counseling, kuonyeshwa ubaya wa jambo ambalo analifanya na jinsi linavyoathiri jamii nzima, kwa sababu watoto wakiharibika, kizazi kimeharibika. Kwa hivyo akiweza kufanyiwa counseling labda na watu wa kanisa na hata provincial administration, jambo la kwanza. Likishindikana, kuna sheria. Sheria nayo imchukulie hatua kali. Mtu kama huyo anataka aondolewe kijijini kabisa, afungwe. Hata kama ni miaka 10 na 20, aondolewe kwa kijiji, kwa sababu ni mtu mbaya kijijini, anaharibu kijiji kwa mihadarati, kwa pombe haramu na kadhalika. Kwa hivyo ningeshauri kama ni serikali, wakipata mtu kama huyo wamchukulie hatua ya nidhamu, apelekwe jela miaka mingi. Na kama ni mtu ambaye anaonekana anaweza zungumziwa na afanyiwe counseling, aelewe ubaya wa mihadarati katika kuathiri maisha ya jamii, basi anaweza fundishwa.
Aciari babatite kwithirwa bakimenyera ana bao indi iria bagwita cukuru ona kinya bagicoka.
Shauri wazazi kwamba wawe makini. Wawe makini kabisa kwa watoto wao. Wasiwe ni wazazi ambao wana uwezo, wana uwezo wa kuajiri, wa kuwachungia watoto, lakini wao hawana nafasi ya kukaa na watoto, kuwaelekeza. Ni kuwaachilia waelekezwe na ulimwengu, waelekezwe na pia waelekezwe na wanafunzi wengine. Kwa hivyo mtoto hana njia na njia yoyote itakuwa ni njia. Kwa hivyo wazazi kama hao ningewashauri kwamba wachukue, wawe na makini kwa watoto wao. Kila jambo ambalo mtoto anafanya, awe analiangalia na pia anamuelekeza katika kukua na kumuonyesha hili ni mbaya, hili ni nzuri.
Arimu nabo rutere rungi nibabatite kwithirwa bakitreat ana na njira iria bateterete gutigira bonthe bari sawa na gutigira ana ibakuthoma uria kubateterete.
Walimu kwangu nafikiria kwamba walimu ni watu ambao wamehitimu, watu ambao wamepitia katika Elimu, wamepata mafunzo ya counseling, mafunzo ya kukaa vizuri na wanafunzi, mafunzo ya kuwaelekeza wanafunzi. Na si kuwaelekeza tu kwa masomo ya kusoma ndio wapite mtihani peke yake. Wako na elimu ya maadili, jinsi ya kuishi, jinsi ya kujimudu katika maisha. Kwa hivyo kuna elimu nyingi sana katika shule. Si elimu tu ya kufuzu uende chuo kikuu. Wale ambao hawataweza enda chuo kikuu wataweza endesha bodaboda wakiwa na nidhamu na heshima kuliko wale ambao hawajasoma. Hiyo ni jukumu ya mwalimu. Wale ambao labda wataolewa hawajafika hivyo viwango watakuwa ni mabibi wazuri sana wenye heshima, wenye nidhamu kwa sababu ya nidhamu waliosoma katika shule. Kwa hivyo shule si kwamba inafundisha tu watoto kwenda chuo kikuu. Na hiyo ndio dhana ambayo inafanya hata watoto wengine wajinyonge kwa sababu wanajaribu kuhimizwa tu mpaka upate A, mpaka upate A, mpaka upate A. Na mtoto amejaribu hawezi, na labda hata anatukanwa ndani ya shule, ndani ya nje, anajichukia, anajinyonga. Kumbe huyu mtoto si lazima apate A. Anaweza kuwa ni mtoto ambaye ataweza kujimudu kibiashara, kimambo mengine. Kwa hivyo walimu wanahitajika waelewe hayo mambo yote, kwamba hawako kwa shule tu kwa sababu ya mtoto aende chuo kikuu. Wako kwa shule ili kukuza mtoto katika hali zote za maisha. Kwa hivyo ningewahimiza walimu waangalie kwa mapana jinsi ya kuwalea hawa wanafunzi. Kwa sababu mwanafunzi anapotoka kwa mzazi aingie katika shule, mwalimu ndiye mzazi wake wa pili. Na kwa hivyo mwalimu pia anahitaji amlee katika kila area, amlee vizuri, si academics peke yake, hata nidhamu, hata kuishi vizuri.
Nkiripotera Baite TV, ndiri ofisine cia DEO muciĩ no mwande na IGEMBE South, mbita Penzi Penzila.